Tafadhali mabango muweke chini. Hii mabango muweke chini, watu ni waone. Nataka kuona wafuasi wa Riggy G. Hii mabango muweke chini tafadhali. Hii mabango muweke chini. Gilgil oye! Gilgil oye! Riggy G amefika hapa Gilgil. Tukiwa safarini ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Muko tayari? Lakini kabla sijasema mawili matatu, nataka kwanza tujuane, si ndio? Tujuane tusijuane? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas, wewe hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Kazi ya DCP ni kusikiza ground. Si ni kusikiza ground? Si yake ni kusikiza ground. Hapa Gilgil. Hapa Gilgil. Munasemaje? Munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Gilgil. Watu ya Gilgil. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Wakenya? Nani adui ya Mlima Kenya? Nani amesaidia Susan Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Gilgil wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Mimi naomba hii mabango muweke chini tafadhali. Na wewe umetuma mabango hapa, kama uweki chini sitakupatia nafasi kuongea. Nikiona picha yako, picha yako iongee, hutaongea hapa, si ndio? Iko haja gani ya kuleta picha na wewe uko hapa? Picha uleta saa ile wewe hakuna, lakini kama uko, iko haja ya picha? Si uko wewe live live? Wewe unasikia wewe PM, wewe mtu ya PM, weka hiyo kitu chini. Wewe weka hiyo, wewe weka hiyo kitu chini. Wewe tutakusaidia, sawa? Hawa familia ya nani? Ya Kagere, si ndio? Haya, nimeona nitakusaidia. Thank you. I'll help you. Sawa. Gilgil oye! Mumeamua tusaidiane kufukuza Kasongo. Huyu Kasongo amekwama. Juzi nimeita taarifa. Nimeangalia mambo ya Kasongo ya mwaka 4. Vile ametudanganya, vile ameharibu masomo, ameharibu kila kitu, ameua watoto, ameiba kila kitu. Sasa analia. Kuliko ajibu mimi, anajificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe Kasongo. Ile mtu utapambana naye kwa debe ni Riggy G mwenyewe mwaka ujao. Harambee! Kwa hivyo wewe Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu.
Alikuachia nchi imesimama, alikuachia nchi iko na usalama, umeharibu, umeleta goons, wameharibu Kenya. Alikuachia nchi Linda Mama ilikuwa inafanya kazi, umeharibu. Alikuachia nchi ambaye masomo yanaendelea, umeharibu. Sasa vile Riggy G amekuhangaisha, unataka kujificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is not your competitor. President Uhuru Kenyatta is not a candidate in the next election. Ile mtu atakuhangaisha Kasongo na akupeleke nyumbani ni Riggy G mwenyewe ambaye yako hapa. Nimemsukuma, analia kama imeshikwa na mtego. Wewe wacha kuharibu mkutano hiyo, kutoroka toroka hiyo. Iko vijana kila wakati nikiwa hapa wanajifanya ati iko shida ndio watu watoke kwa mkutano, na hiyo ni ujinga ambaye haitakikani hapa katika Gilgil. Harambee! Hiyo vijana wanatumagwa na huyu gavana Bonoko anaitwa Susan Kihika. Gavana Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Huyu gavana Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameiba hospitali ya War Memorial Hospital. Wameshikana na bwana yake, wameiba maploti ya watu ya Nakuru. Ameshikana na bwana yake, wamechukua contract yote ya Nakuru County. Watu ya Nakuru wamewachwa bila chochote. Huyu gavana Kihika ni msaliti. Aende asiende? Wangapi wanasema gavana Kihika ni one term, one term, one term, one term? Harambee! Tunasema Kihika waende nyumbani na Kasongo, si ndio? Si aende na yeye Kasongo, aende na Kasongo Sugoi, si anaweza kaa kwake ampikie Kasongo nyumbani, aende na Kasongo asiende? Tumekubali ni Nairobi County, na Nairobi karibu yote iko nyuma ya Riggy G, si ndio? Namba 2 kwa kura ya Kenya ni Kiambu County na 1.5. County ya tatu kwa kura Jamhuri ya Kenya ni county ya Nakuru ikiwa na 1.1 million votes. Mimi nauliza, county ya Nakuru iko nyuma ya nani? Nakuru iko nyuma ya nani? Kaunti ya nne ni kaunti ya Kakamega na iko nyuma ya Riggy G. Kaunti ya tano ni kaunti ya Meru iko nyuma ya Riggy G. Kaunti tano zile zinaongoza kura ya Kenya zikiwa na kura milioni 8, yote iko nyuma ya Riggy G mwenyewe. Na kwa hivyo watu ya Nakuru, mkiniunga mkono, nitakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya asubuhi na mapema. Nakuru oye! Mtaniunga mkono? Wacha nione watu wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Harambee! Naomba watu wangu wa Gilgil, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke, tukapata tabu. Sasa tumetengeneza gari letu la kisiasa la kutafuta serikali na kuchunga interest zetu kama jamii, na hiyo gari letu na hakuna ingine, ni gari ya DC. Kwa hivyo mimi naomba gavana wa Nakuru mtusaidie wa chama cha DCP. Mumekubali? Gavana wa Nakuru ni wa chama gani? Gavana atachaguliwa na chama gani? Senator, mama county, mbunge, MCA.
Nataka kuambia nyinyi, iko mtu mwingine akasongo anajifanya mjanja, anaitwa Lee Kinyanjui, alikuwa gavana hapa. Yeye ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanakaa na Kasongo, wanatuhangaisha na Kasongo. Ati yeye anafikiria ni mjanja. Saa ile Kasongo anatuhangaisha watu ya Nakuru, yeye wako na Kasongo pamoja. Ati hapo mwisho, ati mwisho ya mwaka, ati atoke kwa Kasongo, ati akuje Nakuru, ati mumchague akuwe gavana wa Nakuru. Itawezekana? Wewe Lee Kinyanjui unafikiria wewe ni mjanja sana. Ati saa hii uko na Kasongo mnakula na yeye, mnahangaisha watu ya Nakuru pamoja. Wewe tukihangaishwa na Kasongo mko pamoja. Ati dakika ya mwisho ati ujifanye umetoka kwa Kasongo, ati urudi hapa kwa watu ya Nakuru, ati wakuchague gavana. Wewe unafikiria watu ya Nakuru ni wajinga? Hakuna tofauti ya Kasongo na Susan Kihika na Lee Kinyanjui, wote ni kitu kimoja. Muchera na Mukodo, Muchera na Mukodo, Muchera na Moishi, Muchera na Githinji, Muchera na Githinji. Wale wanakaa na Kasongo akiua watoto wetu, hata hao ni wauaji. Wale wanakaa na Kasongo akiiba mali ya Wakenya, hata hao ni wezi. Na gotire moishi na ke, gotire moishi na ke. Kwa hivyo wote watapata adabu moja. Mimi nataka niseme ndio niite viongozi, ndio niite viongozi hapa, na kabla sijaendelea sana niseme watu ya Nakuru, watu ya Nakuru, mimi nimekuja hapa Nakuru, pale mlimani nimefukuza Kasongo. Si mliona Ol Kalou? Mliona? Tumefukuza Kasongo. Pale Masaini, Kajiado, Narok nimefukuza Kasongo. Sasa nimekuja Nakuru leo na kesho, tusaidiane tufukuze Kasongo Nakuru. Mtanisaidia? Afukuzwe asifukuzwe? Wiki ijayo mimi nataka kufuata Kasongo kwao nyumbani. Nataka kuenda kwa jamii ya Kipsigis nifukuze Kasongo huko kwa jamii ya Kipsigis, kwa sababu amekataliwa na kila mtu, hata watu yao. Wa Kipsigis ameiba mashamba yao, ameua watu yao. Wa Kipsigis wameniambia Riggy G, kuja utuokoe vile umeokoa Kenya wengine. Wa Kipsigis waokolewe wasiokolewe? Wasaidiwe wasaidiwe? Wangapi wamenituma niende kwa Kipsigis nikaokoe jamii ya Kipsigis? Harambee! Harambee! Nataka kabla kuita viongozi wengine ndio tukubaliane vile tutafanya mwaka ujao. Ol Kalou ni jirani wenu. Watu wa Ol Kalou walikuwa wanaletwa hapa Gilgil, wanapewa pesa kila mtu 2,000. Wakipewa 2,000 wanapitia nyumbani kwa Kavametho, wanamwachia 1,000 asaidie campaign ya DCP. Ni wangwana si wangwana? Mimi nataka nimuletee firstborn wa DCP, mjumbe wa Ol Kalou, Mheshimiwa Douglas Kamau, mjumbe wa Ol Kalou.
Mnasemaje? Mnasemaje? Ndĩmũrie kĩũria andũ aitũ, ndĩmũrie inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Wacha nione wanapenda DCP, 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 DCP. Nimuulize, mnajua King wa Mlima anaitwa aje? Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wanapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Nĩ mamũriganio wĩtha. Gaka niko kana, wacha kidogo watu wa vuvuzela, mtapiga. Mimi niko na maneno mawili tu ya kusema. Mimi nataka kuambia Kasongo. Kasongo, You can fool all the people sometimes. Kama vile ulitudanganya 2022 tukaingia ndani ya wheelbarrow. Kasongo, you can fool some people all the times. Venye unadanganya akina Ichung'wah na akina Junet. Lakini Kasongo, you cannot fool all the people at all the times. Wewe tunakugojea 2027. Siku zako ambazo zimebaki ni siku 362, 362 days. Kasongo ataenda nyumbani, ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Wacha nione wasema Kasongo aende, aende. Kasongo, tulikusikiza jana. We listened to you yesterday. Let me tell you, Kasongo, one, on the university funding model, watoto wetu wa university hawaendi shule. Wewe umeharibu masomo. Wacha kusema Uhuru ndiye aliharibu masomo. Wewe ndio umeharibu masomo. Ya pili, hii kitu yako inaitwa SHA. Huko kwetu tunaita shaitani. Ama inafanya kazi? Aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo, tunakuambia hivi, hatukuchukii, tunakudharau wewe. Na 2027 unaenda nyumbani. Wa mwisho, andũ aitũ a Girigiri ndĩmũcokerie ngatho. Mane mũrokire Karau. Vile wakora alikuwa anajaribu kupitia hapa, mkawasimamishia pale Karunga. Mkawaambia watapeleka ujinga Ol Kalou. Mimi nataka kutambua viongozi wawili. Kuna huyu jamaa anaitwa Njoroge alikuwa anashinda Ol Kalou. Kuna jamaa mwingine anaitwa Athens alikuwa anashinda Ol Kalou. Mimi nawashukuru sana kwa kunishikilia. Mungu awabariki na watende mema.
Haya, niko na mjumbe hapa jirani, mjumbe wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia. Ako wapi wa Muhia? Wale wajumbe wengine nitamtambua, mutaenda kuongea mbele. Nataka kumtambua Senator wa Laikipia John Kinyua, mpigie makofi. Senator wa Murang'a Joe Nyutu, mpigie makofi. Senator wa Kirinyaga Kamau Murango, pigia makofi. Mbunge wa Kigumo Bwana Mheshimiwa Munyoro, pigia makofi. Mbunge wa Gatanga Edward Muriu, pigia makofi. Mjumbe wa Kajiado North Onesmus Ngogoyo, pigia makofi. Mjumbe wa Mukurweini John Kaguchia, pigia makofi. Mjumbe wa EALA Kanini Kega. Mjumbe aseme, mjumbe Wanjiku Muhia aseme kitu kwa sababu ni jirani.
Gilgil oye! Gilgil munasemaje? Munasemaje? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Mũtongoria witũ nĩ ũrĩkũ? Gilgil, tunawashukuru mlitusaidia pale Ol Kalou. Niliona wengine wenyu pia mlikuja pale kukula pesa. Tulisema mambo ni kukula pesa, kupiga kura na kulinda, na baadaye kusema one, kusema one. Nataka kumwongelesha bara mwingine anaitwa Junet Mohamed. Anasema hawezi fanya kazi na Riggy G. Wewe Junet Mohamed umefanya kazi na chama yako ya ODM mwaka 20 na haujaitoa rais. Riggy G sio ligi yako. Ametoa rais wa chama ya TNA, ametoa rais wa chama ya Jubilee, ametoa rais wa chama ya UD, na sasa ako DC, na DCP itatoa rais, haitatoa rais? DCP itatoa rais. Harambee! Ya mwisho, wewe Mheshimiwa Ruto, wachana na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi sio wajinga tena, tutakuwa tukisimama na vijana wetu.
Ukiongelesha Riggy G tunakujibu, ukiongelesha Uhuru tunakujibu. Kwa hivyo mkome Uhuru Muigai, Gilgil harambee!
Niko na mjumbe wa Kayole pale Embakasi Central, aseme jambo. Major Dong.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Pale Embakasi Central ni ile area ya Kayole. Kule kwetu Nairobi tumesema chama ni moja. Hiyo chama ni chama gani?
Karibia basi.
Na tumesema tuko na rais mwenye tutachagua tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Hapa kwenu mnajua anaitwa nani? Mnajua jina ya rais mwenye tunachagua anaitwa nani? Mimi nataka pia niseme, juzi mheshimiwa ametoa taarifa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi tukiwa pale tunaona leader of government business, yule ni majority leader. Badala ya kujibu ile maswali Rigathi aliuliza on behalf ya wananchi, tunaona anaenda kumtusi. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ya mwisho, nimesikia Junet Mohamed, nimesikia Gladys Wanga wakisema hawawezi fanya kazi na Rigathi Gachagua. Na sisi tunawauliza Bwana Junet, Mheshimiwa Wanga, siku gani Rigathi Gachagua alikuomba mfanye na yeye kazi? Siku gani aliwaomba wafanye kazi? Waende wasiende? Waende wasiende? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na Simba, msichana mdogo kutoka Kirinyaga, the Honorable Gacheri, aseme jambo.
Gilgil hoye! Harambee! Kasongo ende asiende? Mũndũ ũtarĩ wona Gacheri, Gacheri aigana ũguo, hana ũguo na aragia ũguo. Mimi nataka niseme jambo moja tu. Nĩ mũronire Kasongo akiuga nĩ arenda gũcenjia katiba.